Ni sasa ako nje.
Ako nje.
Ndio niliambia majenzi, nipeni kiongozi wenu. Mimi Cassypool nitam support 100%, lakini akuwe ni kiongozi ambao nyinyi mmechagua, mwenye hajai serve kwa government, mwenye ako na ideology na ako sawa, na sio ati anasema Ruto must go alone, atuletee program anataka kufanya nitasaidia majenzi.
Gen Z.
Tabia zenu mbaya mumeenda kuambukiza madugu zetu huko, ambazo ni tabia ambazo hazifai, alafu mnakuja mnataka kucombine zote mbili. Hiyo nguvu nye mko nayo kwene na nguvu ya kwenda kutafuta kura kuchukua. Sasa hivi mko na nguvu kwenda kuweka mapua kwa vitu za Tanzania, hamchukui kura. Mko busy hapa hamchukui kura, mko na busy kushughulika na maneno ya Tanzania. Kwenda kuhakikisha mmeanza kuharibu watoto wa Tanzania. Sasa hivi mko busy kuanza concentrate, including watu wa media, including watu wa online media, including wanasiasa ambao ni toddlers. Mwanasiasa anasimamaje anaanza kuongea, mwanasiasa ambaye amechaguliwa kwa hii nchi anakashifu na kuanza kuweka vichochezi ambazo zinaenda kwa nchi jirani. Shame, shame on you. Shame on
Bwana Cassypool, usifanye sisi watu wanono tuonekane hatuna akili. Hey, yani tuambieni ukweli. Sisi watu wafupi round, usifanye tuonekane kwamba hatuna akili.
Let me ask my brother. Huyo ni Cassypool amekufanya mpaka umekubali wewe ni malumuluasi.
Hey. Nasemaje?
Mtu fupi round.
Hey. Lazima tukubali bro.
Wacha.
Right guys, manze, of course unajua a lot has been going on pale Tanzania, na unajua they have been going through a lot. Like the last time I checked, Mange Kimambi alisema like 10,000 people died in that demonstration yenye ilikuwa. So guys, I feel like we as Kenyans si ati ni lazima tuingilie majirani wetu ama tuongelee story zao. Na kama ni lazima tuongelelee, like we should be very very careful ni nini tunasema this particular time. Hatufai tu tunaongea tunapayuka, kwa sababu those people are going through a lot right now. Unajua, na ni kama our brothers, they are our fellow African brothers. So like na ni majirani tu, like Tanzania is just here, unaona? Like so we should be very careful ni nini tunatoa kwa mdomo wetu tunaongea wakati tunaongea. So huyu Cassypool amekuwa tu anapayuka payuka, anaongea ongea vitu zenye mara sijui wa Tanzania sijui walikuwa na kiherehere, sijui wa Tanzania wamefanya nini, sijui ati sijui mama ni mzuri. Like right now nani sasa anafaa kuongea? Kama ni lazima uongelee the goodness of Mama Suluhu, just keep quiet right now because we don't want to hear. People are dead manze. Kuna hata mwenye niliona manze ame like hiyo nini tear gas ilimwangukia kwa macho, ame lose eyesight. Like those people are going through a lot. So inafaa tukue careful tunaongea. So listen to this, what this Tanzanian lady had to speak about Cassypool from Kenya, kwa sababu anatuaibisha. Check it out.
Mwenyezi Mungu kwa kuamka salama, na leo tutaanza kufanya kazi rasmi dukani kwetu. Nilikuwa nimefungua dukani muda mrefu, lakini sikuwa na nguvu ya kufanya kazi. Dukani nilikuwa nafungua, lakini nguvu ya kufanya kazi sikuwa nayo. Sasa leo kwa sababu tunakwenda kufanya kazi asubuhi na mapema, kabla hata tujatoka kwenda mahala popote, nilikuwa na ombi kwa majirani zetu wa Kenya. Ombi kwa majirani zetu wa Kenya. Ombi hili naombeni sana wa Kenya mtusaidie. Nadhani mnaona picha ya huyu kijana hapa, huyu bonge nyanya hapa. Kwa sababu moyo wangu sasa hivi unaendelea vizuri, haujapona lakini unaendelea vizuri, nilikuwa natamani kitu kimoja. As far as I know, hakuna watu wana IQ kubwa, wana knowledge kubwa na wanajitambua East Africa kama hawa majirani zetu wa Kenya. Sawa eh? Hakuna kitu kinaniuma kama kwenye taifa la watu ambao wanajitambua kuna mjinga mmoja alokosa akili kama huyu. Ndugu zangu wa Kenya, nina ombi moja. Najua kila Mkenya ana akili nyingi, anaweza kumchotea huyu Kasponyo, sijui Kaspanyo, huyu this one here, huyu bonge nyanya hapa. Kila Mkenya kwa upendo kabisa anaweza mchotea huyu kijana akili kidogo kidogo. Nina uhakika mnaweza pump knowledge kwa hiyo kichwa yake hapo, mnaweza kupump some knowledge. Hakuna mtu mpumbavu kwenye taifa la Kenya mpaka sasa hivi ambaye anatakiwa kupewa tunzo yake aendelee na maisha yake kama huyu kijana hapo. Yaani the most useless human being Kenya ni huyu kijana. Tuongee tu kweli. Wakenya wengi wako na akili, Wakenya wengi wanajua nini wanafanya, Wakenya wengi wanajua kuchagua nini cha kufanya muda gani. Ila huyu jamaa hapa sijui ni mwanaume wa aina gani. Trust me, hakuna mwanaume wa hivi. Something is wrong with this man. Hakuna mwanaume wa hivi. Kasponyoli, sijui Kasponyo, Kaspanyopul, whoever you, whatever. Huyu mtu anahitaji kuchapuliwa akili kwenye kila kichwa cha Mkenya awekelewe.
Sijui ni raia, hapana, huyu sio raia wa Kenya. Mark my word, mkimpima huyu jamaa ana DNA ya taifa lingine. Huyu sio Mkenya huyu. Tunawaombeni ndugu zangu, majirani zangu wa Kenya, chapueni akili kidogo kidogo, mumwekee huyu bonge nyanya. Imekuwa ngumu sana siku hizi kuwatetea wanaume wanene. It's like akili zote za wanaume wanene zinakimbilia tumboni, ubongoni kuna baki wazi. Hata sisi huku kwetu tuna kibonge mmoja mrefu mweusi, akili hana. Kenya na nyie Mungu ameamua kuwapa pigo, amewapa huyu bonge nyanya ambaye hana akili. Tunaombeni mtusaidie wa Kenya, chapueni akili kidogo kidogo, mkamateni, mzibeni pua, jazeni akili kwenye kichwa chake, bana pua, muwekeleeni akili, kwa sababu huyu akili za kuzaliwa hana, za kujiongeza hana, za shule pia hana. Kwa inahitajika nguvu ya Wakenya kujaza huyu kijana akili. Thank you very much.
For real, for real, for real. Na sahii Mkenya mgani saa hii hayuko together with Tanzanians? Mkenya mgani saa hii hayuko huyo Cassypool anafaa tu kudeportiwa bana. Like, yeah, is too much bana. He is too much. Yeah? Kila saa tu yani na see, this is not the first time. Cassypool hata time yenye watu Kenya walikuwa wanaandamana last year, Cassypool alikuwa kwa party ya government. That is what he has been doing. Anakuwa to left. Watu wakiwa right yako left. Watu wakiwa left yako right. Watu wakiwa north yako south. Like, he is always the opposite side. He is not always with the people. Yani he is just someone like that. Now Kenya are very angry because right now every Kenya, every particular Kenya is together with Tanzanians. So they are very, very mad about what Cassypool is doing right now. Yani Cassypool, ay! Tell me guys, what do you think? Do you think Cassypool ni Mkenya kweli? Kwa sababu ya akili yake, do you think that ya akili ni ya Kenya? Hata wa politicians saa zingine wa wenye wanakuanga na support Ruto kwa kubaya sana, they keep quiet. What do you think about Cassypool? Hebu drop your comment section hapo uniambie what you think. What's your opinion about this damn Ed? Me hata I'm not afraid to call him that kwa sababu he's disturbing us, anatuaibisha sana right now. Anatuaibisha to left, right and center. Listen to what Kenyans had to say about that story. Check it out.
Wadau, nawaambia ni kunonze. Sasa kuna huyu mzee fulani Mkenya, kazi yake tu ni kulamba tu ule Samia huko hivyo wa Tanzania. Eh? Congratulations, tunakupenda sisi kama Wakenya tumekupenda. Anaitwa Cassypool. Eh? Huyo jamaa sijui kama mnamjua. Jamaa mwingine ubongo yake sijui inakuwa imeenda wapi. Ni kama anafurahia kenye kilikuwa kimehappenia wale wase wa Tanzania wenye wamemadwa. Ni kama anafurahia like ni kitu ili happen kitu poa. Eh? Sisi mimi nakupenda, sisi tunakupenda. Usituweke kwa stori zako, wewe na mapenzi zako pelekea huyo madhi. Eh? Sijui anakulipanga ngapi, sijui ama sijui hatujui. Eh? Hata mahali imefika sasa inafaa ukuwe deported. Waenda tu ishi huko. We hata you are not supposed to be among us. Waenda ka huko. Wakenya tumekatika. Alafu wewe unakuja hapa hivi unatuambia ubloody fucking. Eh? Cassypool. Eh? Grow up, grow up. Watu wakimadwa usiingilie hiyo story. Weka ni mapenzi yenu pelekeni huko time nyingine, but si time yenye watu wamemadwa. You are there for fronting at congratulate. Una congratulate.
Watu wafupi round, usifanye tuonekane kwamba hatuna akili.
Let me ask my brother. Huyo ni Cassypool amekufanya mpaka umekubali wewe ni malumuluasi.
Man, nasemaje?
Mtu fupi round.
Lazima tukubali bro.
Wacha niseme hivi. Ndugu yangu Cassypool, wewe ni mtu ambaye tulikuwa tunaheshimu sana hapa nchini Kenya.
Naam.
Lakini tafadhali kaa kwa kutulia. Ukiongea meza mate baba. Domo likiwa limejaa mate pia maneno hasikiki. Inakuwa tu hakuelewani. Yaani huyu ambaye unamzungumzia anaweza kupatia subscription ya mwaka mzima, hiyo kipara ibaki tu hivyo ikishaini.
Kumbe ni bifu. Kumbe ni bifu ya biashara. Mimi nadhani kijana yuko sawa.
Kama Cassypool ni mwanaume na yeye kama alivyosema Mwijaku kwamba alitolewa ubikra na Diamond, atuambie nani alimtoa ubikra. Kama kweli yeye ni mwanaume, yeye kama kweli ni mwanaume Cassypool atuambie. Manake hawa si chawa tu. Chawa mwenzake ame confess kwamba Diamond alimtoa ubikra.
Kumbe kunguru, yeye mwenyewe kajiita kunguru. Mimi nadhani todini na mwanaume mwenzetu.
Bwana Oe DJ, niekele ngoma Mbosso asema fukuza kunguru.
Kunguru. Huwezi.
Shindana na watu ambao wanatafuta katika jiji la Kanairo.
Lakini mwanangu, dawa ya Cassypool ni
Ndio ujue tu this guy is always dramatic. Sasa hata ako Uganda, huko Uganda ati anaenda kukampenia Museveni. Surely who does that? Ako anaendanga mpaka huko Uganda. Yani like is always the opposite side. Hapa Kenya is with Kasongo. Ukienda Tanzania is with Samia. Akienda Uganda with his Museveni. Like he's always the opposite. Alafu ndio mtu mwenye ati anasema ati want to represent the Gen Zs, ati he wants to be sijui to be a governor in Nairobi. Hiyo utaona kwa hata MCA sidhani kama Cassypool can get. Kwa sababu huyu hata ni mtu mwenye anapenda tu tumbo yake, he doesn't care about the people. And it's very wrong bana. Me hata I'm very mad about this story kwa sababu this is not the first time you're speaking about Cassypool. Cassypool, yeye wakati watu wanaenda left, yeye ako right. Like he's always against the people. So you listen to what the people are saying right now. Right now Tanzanians are going through a lot. We should be together. We are together with Tanzanians. Hebu drop in hapo comment section niambieni bana, what do you think about this Cassypool? Do you think that unajua by then account zake ziko active, inafaa tuziangushe bana. Sijui kwa nini Cassypool hajaangusha account zake. I think that is the next thing we need to do. Tell me what you think. Don't forget to like, don't forget to subscribe, don't forget to share. Tell me what you think down in the comment section.